Marafiki zangu popote pale mlipo, ninawasalimia katika jina la Yesu. Mimi ni Pastor Masanja na
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau like, kucomment na kushare.
Bana, mambo vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko poa, ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Yani mimi pia nikuombe kwa Mwenyezi Mungu akujalie na vitu vingine viende sawa sawa kabisa, sababu siku zote kama ilivyo ada, afya njema ndio kitu ambacho unatakiwa uwe poa poa kwa kila siku, kwa kila siku ambayo. So kwa mimi na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye unaangalia video hii hapa, ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mpangaji wa kila kitu. Wahenga wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio mpangaji asiyekuwa na dalali, mpangaji wa pekee kabisa bana. Shout sana za kutosha kwa wewe, tayari ushakuwa familia yetu, na kama ndo kwanza umeingia katika chaneli yetu, yani chotakiwa kukifanya ni kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video yako, yani yanaonekana chini ya video yako, na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu nyingi kila tutakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu.
Hebana, moja ya habari ambayo imezidi kuwa kwenye headlines, habari ambayo imezidi kuwa trending ni pamoja na story ya katibu aliyekuwa kwenye kanisa la Masanja, yani ambaye alikuwa anasimamia baadhi ya vitu fulani hivi katika kanisa la comedian au mchekeshaji maarufu sana au mkongwe Masanja Mkandamizaji, ambapo story nzima na mkasa uko hapa hapa, tulia na mimi na utaelewa kila kitu au utajua kila kitu. Huyu jamaa bana, inasadikika kwamba alikuwa anatoka na shemeji yake au mke wa Masanja Mkandamizaji, ambapo vile vile huyu jamaa bana alikuwa na mke wake ambaye hivi majuzi kati pia alimvisha pete pale pale katika kanisa la Masanja. Hasa kinachowasumbua watu akili au kinachoumiza watu akili ni kwamba imekuwaje jamaa hadi kutoka na mke wa tajiri yake. Wahenga wanasema kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini kuna vidume vingine wao wanasema kwamba mke wa mtu sumu, lakini kifuani au geto ni na maziwa. Sasa jamaa ameweza kujiua kwa kifo fulani hivi cha kujinyonga, ambapo kimeleta mkasa au kimezua taharuki, ambapo inasemekana kwamba ni sawa mke wa Masanja alikuwa anatoka naye kimapenzi, lakini ilifikia stage akaamua hawe lili kwa mume wake, yani haachane na mambo ya kumchiti mume wake, na ndipo akamchana bwana mdogo kwamba sasa hivi nimeona kwamba nilikuwa namkosea mume wangu hivi na hivi, kwa hiyo inabidi nitulie, nisicheki kwenye ndoa yangu, nisichiti kabisa, ambapo ndo jamaa alishikwa na hasira ambazo zilipelekea kwenda kutafuta kamba na kujinyonga, ambapo jamaa pia aliacha ujumbe aloambatanisha na maneno fulani hivi ya hisia sana, ambapo kabla ya kujinyonga aliandika ujumbe, lakini vile vile aliweza kuuchana, ila watu ambao waliweza kufika pale wakaunganisha unganisha vipande vya karatasi ili mradi waweze kupata maana ya ule ujumbe. Ujumbe unasema kwamba asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kuitafuta nimeshindwa, sioni upendo wako wa mwanzo, hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa. Barua ilisema hivyo, vikiwa ni vipande vingine ambavyo vilishindwa kusomeka. Mchekeshaji mkandamizaji ambaye kila Jumapili huwa anahubiri katika kituo cha Wasafi hakuhudhuria kipindi hicho kutokana na suala hilo tata ambalo linazidi kuchemka haswa kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Masanja Mkandamizaji alipakia video yenye picha ya pamoja na mkewe wakionekana katika mkao wa kuomba na kusujudu vile na kuachia ujumbe changamano ambao wengi waliuambatanisha na sakata hilo la kujitoa uhai kwa katibu katika kanisa lake. Baada ya watu zaidi ya 200,000 hufurika pale na kuachia maoni mbalimbali, mchungaji mkandamizaji alifuta posti ile, lakini kuna baadhi ya wale waliobahatika kuinakili na ilikuwa na maneno kwamba kila kazi ina gharama yake, hacha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, ili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Mkandamizaji aliandika katika maneno haya. Wengi walionekana kukisia kuwa mchungaji huyo alikuwa anatia roho ya kiume kusimama na mke wake wakati wa kipindi hiki kigumu ambacho kimezua timbwili la kumsaliti mume wake na mfanyakazi wa kanisa lao ambaye sasa ni marehemu. Wengine walisema kuwa huenda katibu huyo alijiua si tu kutokana na mzozo wa kimapenzi bali pia kutokana na msongo wa mawazo wa akili na unyonge kupitia mawazo. Bwana, tukienda kwa upande wa komenti za wadau, kila mmoja ameongea lake. Kuna huyu hapa anaitwa Emmanuel Selia anakuambia kwamba sasa kalikuwa kanahangaika nini kama kalikuwa na mke wake. Okay, haina noma, ni komenti yake pia. Basili Mpanga yeye anasema kwamba huu ni mtihani kwa Masanja. Huyu Peter anasema kwamba tusimsumbue Mungu akapumzike anapostahili. Okay? Au Benson anakuambia kwamba aisee, hii inalegeza kweli, alikuwa na chombo kali hivi du. Alexander anasema kwamba marehemu alikuwa anapiga double double. Okay, haina noma. Kalimu yeye anakuambia kwamba mchungaji mwenyewe kiboko, mavazi anayovaa utazani ni komando. Frenki yeye anakuambia kwamba mbona mkewe mzuri kumzidi huyo Monica. Au Benjamin Meta anakuambia Mungu hutumia njia nyingi kumwadhibu awaye yote atakaye jaribu kunajisi hekalu lake. Huyu kafa ili kanisa libaki salama na mchungaji awe na amani. Peter Jackson yeye anakuambia kwamba dawa ni kuacha mke, sio msaada wa Mungu. Mungu mwenyewe anachukia uzinifu. Modesta yeye anakuambia kwamba sijui ni pepo ilimsimamia, sijui ni nini, mbona demu wake mzuri kuliko huyo mama mchungaji. Hiyo ni komenti yake pia. Huyu Brightness anakuambia sio mbaya kama watakubaliana kupooza machungu na mke wa marehemu, naye amteue ndiyo awe katibu, waendeleze movie zao. Gerard anakuambia kwamba mbona mnajadili ndoa za watu, ndoa zenu nanyi kuna madudu, hebu acheni mjadala. Pambaneni na ndoa zenu, hakuna aliyekamilika hapa duniani. Hiyo ni komenti yake pia. Na huku kuna Isha Likopaga anakuambia na hilo jicho ndio anamwangalia Monica Msukuma au vipi? Okay, sijajua komenti yake kamaanisha nini. Evans anakuambia kwa heri katibu. Asanyu yeye anakuambia kwamba kwa huyu mke hakumaanisha chochote kwenye maisha yake zaidi ya Monica. How said. Okay. Huyu mwingine anaitwa Hadija anasema kweli Monica alikuzidi nini ndo maana Masanja aseme chochote, wanaume Mungu anawaona. Yohana yeye anasema kwamba huyu fala ana kichaa, kumbe alikuwa ameoa kilichomfanya abinjoke. Wahehe acheni upuuzi. Huyu Mama Nelson anakuambia kweli dunia ina mambo. Dina Mkuku anakuambia ni msaada wa Mungu pekee unahitajika kwenye ndoa ya Masanja. Haina noma, ni komenti yake pia. Katisha. Selemani Selemani anasema hivi mchungaji Masanja hana maono kweli kuyaona haya. Malkia Poa anakuambia nenda salama, Mungu akuhifadhi. Okay, haina noma. Gisela anakuambia kwamba marehemu alikuwa na upiga mwingi, so rest in paradise. Huyu Vani Garcia anakuambia amemwacha mke wake mzuri kisa upumbavu sana. Kuna tofauti gani kati ya huyo wake na yule wa mama mchungaji? Okay, na noma. Flora wa Yanga anasema katibu mbona alikuwa na wasiwasi sana, hilo jicho sijalielewa la mke wake au vipi bwana? Bana, komenti ni nyingi ni nyingi, kila mmoja katiririka hivi, mwingine ameongea lile, haina noma, haina noma. Ila kwa habari ambazo zina trend, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines, hapa ndo mahala pake, yani habari ambazo zote ulitamani kujua, pengine ulikuwa umepitwa, hapa ndo mahala pake. So unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video yako, hayo maandishi mekundu na kisha alama ya kengele. Asante sana mtu wangu.